Oh yeah. Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Drama TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimesambaa huko mitandaoni. Bwana, katika pita pita za hapa na pale tukakutana na posti ambayo inamhusu Harmonize pamoja na yule bidada ambaye alitumika katika video, ambayo video hiyo bwana inafahamika kwa jina la Ameloa, moja kati ya video ambazo zilifanya poa sana kwa mwaka uliopita, mwaka 2022. Sasa katika video ya Ameloa bwana, tunakumbuka kwamba zilitoka mbili, kulikuwa kuna Nitaubeba na pia vile vile kulikuwa kuna Ameloa. Sasa zote zilikuwa ni double release ambazo Harmonize aliziachia, lakini video ya Nitaubeba ilifanya poa sana, lakini Ameloa ikafanya poa zaidi. Na hiyo bwana ni kutokana na swala zima la kwamba Ameloa bwana ilivyoachiwa kionjo tu tayari watu wakaanza kuseleleka na dance challenges na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia vile vile Harmonize naye pia alitumia akili nyingi sana kuiboost hiyo video, kwa sababu alishaanza kushoot video akiwa alishuti video akiwa yuko na Kajala wanacheza, wakaonyesha kwamba ile video ile huo wimbo ulikuwa na dancing style yake ambayo walidesign wenyewe tayari kabisa kabla ya release ya hiyo video. Na hata baadaye walipokuja ku release video pamoja na hiyo ngoma, moja kwa moja vikawa tayari vimeisha gain traction na mambo yakawa ni mazuri sana kwa upande wa video hiyo. Lakini moja kati ya vitu ambavyo vilitrend sana katika release ya video hiyo ni kwamba kulikuwa kuna bidada mule ndani ambaye alikuwa na hairstyle yake ilikuwa ni kama ya Kajala, lakini pia vile vile alikuwa na bonge moja la umbo na watu wakawa wanazungumza sana. So bidada bwana alipendeza sana katika hiyo video, yani alifit kweli kweli, na kitu ambacho kikaja kikaanza kusababisha rumors zikasambaa ni suala la Harmonize, kwamba kukawa kuna hizi rumors kwamba alikuwa anatoka na huyo bidada, kitu ambacho watu wengine wakaja wakahusisha kwamba bidada huyo ambaye alikuwa anaitwa Sofia, wakaanza kumbatiza jina kabisa kwamba anaitwa SOFI AMELOA kutokana na uwepo wake katika video hiyo ya Ameloa. Ni kwamba watu wakasema kwamba yeye ndo chanzo cha Kajala na Harmonize kugombana. Lakini baada ya hayo yote ni kwamba tukajaga hayo mambo yakawa yamepoa poa. Lakini sasa huyu binti bwana akawa anafanya interview tofauti tofauti katika mitandao, katika media tofauti tofauti hapa Bongo, ambapo katika moja kati ya interview nyingi sana of course alikuwa anazungumzia hiyo swala la hiyo video, na hata yeye mwenyewe pia akawa anagusia au anadokeza kwamba kuna kitu ambacho kilikuwa kikiendelea kati yake yeye na Harmonize, mambo ambayo yakaja kuleta negative impact hapo baadaye. Ni kwamba bidada huyo hakuishia hapo kwamba kudokeza kwamba yeye ana mahusiano na Harmonize, lakini pia vile vile ni kwamba bidada huyo Sofia bwana akafikia hatua mpaka akawa anamkandia Kajala akiwa anadai kwamba ni mzee na Harmonize anatakiwa apate mwanamke ambaye kijana mwenzie na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia vile vile bidada huyo akawa ameshaweka wazi kabisa kwamba iwapo kama Harmonize akiwa tayari kumuoa, yeye hawezi kupinga hilo swala. Alifanya kama interview mbili na zote akawa anazungumzia kitu hicho hicho kwamba yeye Harmonize akiwa kama anataka kumuoa binti moja kwa moja, binti hatopinga. Sasa baada ya hayo yote na akazidi kuzungumzia kusuala la kwamba yeye ni mzuri kuliko Kajala, yeye na Harmonize kuna vitu vilikuwa vinaendelea na vitu vingine kama hivyo, kitu ambacho kilimkera Harmonize, akamkana huyu binti wazi wazi kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu. Harmonize akaweka wazi kwamba yeye na huyu binti hawajawahi kuonana baada ya ile video kuisha, na hata hivyo hakukuwa na mahusiano yoyote. Sana sana ni kwamba Harmonize yeye aliamua kumsaidia huyu binti kwa kumpa nafasi ya kuonekana katika video yake, kitu ambacho alikuwa anaamini kabisa kita launch career yake kama video vixen, yani kitasababisha yeye afahamike na apate jina ajulikane kama video vixen na kupata madili mengine, lakini issue ya mahusiano hayakuwepo. So Harmonize alikerwa kweli kweli na swala hilo, lakini at the end of the day ni kwamba binti huyu akaja akafanya tena interview nyingine na akaweka mambo sawa, akasema kwamba yale yote yaliyotokea Harmonize alimuomba msamaha Harmonize katika hiyo media, na akasema kwamba yote yale aliyokuwa anayafanya hapo awali ilikuwa ni katika kujitafuta. Kwa hiyo alikiri kwamba yote yale alikuwa anafanya kwa ajili ya kiki, ili mradi kuboost career yake, watu wamfahamu, jina lake lijulikane na vitu vingine kama hivyo, kitu ambacho Harmonize akiwa kama hustler na yeye mwenyewe pia akawa ameshaelewa kabisa kwamba nini binti alichokuwa anakifanya, na akamsupport akasema kwamba amekubaliana na kitu ambacho amekisema. Kwa hiyo mambo yote yameisha na nini na vitu vingine kama hivyo, na kwamba alikuwa anaelewa, ameelewa nini ambacho binti alichokuwa anakifanya, na akawa ameappreciate kwamba binti kweli ni hustler na alikuwa anafanya hivyo ili mradi tu kuhakikisha kwamba anapata spotlight au anatengeneza jina kwa ajili ya kujibrand na vitu vingine kama hivyo. So So hiyo ndo issue ambayo ilikuwa imetokea bwana. Sasa baada ya hayo yote tukaona hii issue ya SOFI AMELOA ikawa imeisha, ukizingatia kwamba Harmonize akajaga kaachia tena benga nyingine hivi karibuni tu, ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Wote, ambapo humo ndani bwana kuna pisi nyingine inaitwa Feza Kesi ikatumika kama video vixen, kitu ambacho ikasababisha hiyo ngoma ikatrend sana. Na mpaka sasa hivi bado ni moja kati ya ngoma ambazo zinafanya poa sana kwa hapa Bongo, na issue ya SOFI AMELOA bwana kidogo tukawa tumeiweka pembeni. Sasa baada ya hayo yote kutokea ni kwamba leo bwana tumekutana na update nyingine tena kuhusiana na hili sakata la SOFI AMELOA pamoja na Harmonize, ambapo kuna page hapa inaitwa Kendo Tiger. Wameandika hii ni Kendo Tiger, Kendo underscore Tiger, wameandika kwamba Sofia adai kuwa na mimba ya Harmonize. Hicho ndio kitu ambacho tumekutana nacho kwamba bibie Sofia amedai kuwa ana mimba na ya Harmonize. Sasa hii bwana imekuwa inatupa mshangao au inatushangaza kwa namna moja au nyingine kwamba je, Sofia anamaanisha kwamba kweli ana ujauzito wa Harmonize au amezungumza tu ili mradi kupata ile trending topic, yani anataka kutrendi kama alivyosema hapo awali kwamba alikuwa anafanya hayo yote kwa ajili tu ya kupata umaarufu, makusudi tu ili mradi tu apate umaarufu, au ni kwamba kweli kuna kitu ambacho kimeendelea na kweli ana ujauzito. Kwa hiyo watu wengi sana sasa hivi wamekuwa wakijiuliza kwamba je, hiki kitu ambacho anakifanya Sofia ndo yale yale mambo ya kujitafuta, bado mambo ya kiki na nini ili mradi tu apate umaarufu, au ni kweli kina uhalisia? Sasa hapa huyu aliyeposti akaendelea hapa, akaendeleza kidogo hapa chini, ameweka maelezo kidogo kuhusiana na swala hilo kiundani. Bwana ameweka hapa mambo kiundani kidogo kutuelezea, kutufafanulia. Amesema kwamba Sofia anasema Harmonize sio muda ataitwa baba. Hii taarifa imeshtua watu wengi sana kusikika kwamba Sofia akiwa anasema kuwa yeye ana mimba ya Harmonize na sio muda Harmonize aweke maandalizi ya mtoto wake atakayezaliwa na Sofia. Sofia ameisha kuwa video vixen wa Harmonize. Kwa taarifa zilizopo mpaka sasa ni kwamba Harmonize alishiriki na bidada huyu Sofia mara baada ya video hiyo ya Ameloa kutoka.
Yeah, lakini ame.
So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Sasa watu wamekuja kuweka maoni yao. Okay, huyu hapa anaitwa Nerison anasema kwamba bwana Ameloa ameloweshwa na mvua. Kuna mtu amesema bwana huu ni uongo, aache dhambi. Kwa mtu amesema uwi amekuwa hayo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana kiukweli nipo pale nimekaa kama huyo dada kweli ana ujauzito Harmonize. Kwa mtu mwingine amesema bwana apeleke kiuno huko, mimba atoe wapi? Mwambie azae tu, kwani mimba kilema au ndio rufaa ya yeye kuwa na konde? Ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana ya kweli dada ameloa. Kwa mtu mwingine anasema da bwana azae tu, kwani kuwa baba ni ulemavu? Ameuliza hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana kiukweli ana mimba au anataka awe mkweli bwana, anataka awe mkweli bwana, sio mara sijui namkubali Harmonize, aseme ukweli kama kweli ana ujauzito au la. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Kilasa Wana anasema kwamba bwana nimekaa pale niiteni mbwa kama huyu binti kweli ana ujauzito wa Harmonize. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.